In the mind. Kiswahili ni kusema tubadilishwe, tupate nia mpya katika akili zetu, si ndio? Kwa hivyo mara nyingine wewe ukizungumza habari ya neno, ndio unazungumza habari ya Yesu Kristo.
Amen.
Amina.
Haleluya. Na mimi nilikuwa mmoja wa kuinua hii zamani, nikiambia tu fungueni neno, lakini Mungu akaniambia wewe soma ndani, ndio kuna mzungumzo wa habari ya neno, ujue neno ni nani? Ni Yesu Kristo.
Amen.
Kwa sababu ukifika hapo chini 14 unaona imeandikwa kwamba neno likachukua mwili. Alafu huu mwili sio ulikuwa Mungu akisema ati huu mwili huu ndio mwanawe. Nisikizeni kwa makini. Mwili hauwezi kuwa mwana wa Mungu.
Amina.
Alright? Kwa sababu Mungu si mwili. Kizaliwacho kwa mwili ni na kizaliwacho kwa roho, na Mungu ni nani? Mungu awabariki sana. Wacha niwapasulie kitu, niipasue kabisa muione. Hiyo ndio kazi ya mwalimu, ni kupasua watu waone ndani. Sasa hiyo sio doctrine, hiyo ni kupasua tu watu waone. Ili tujue kwamba kabisa tukiongea, tunaongea tukijua tunasema nini. Okay. Ngoma mmeipata jamani? Mnaipata vizuri? Kama ni ngumu najua brother ameipata, mnjue mfuate atawaeleza. Alright? Kwa hivyo kuanzia leo sisi tunajua neno la Mungu ni Yesu Kristo.
Amen.
Hallelujah. Na humo ndio kuna uhai na uzima wote. Alright? Na imani yangu mimi kisimama hapa, najua kwamba kwa imani yote nilionayo kwamba Yesu Kristo ndiyo neno la Mungu na yeye peke yake ndiye nimeambiwa nimsikilize.
Amen.
Hallelujah. Kwa hivyo mtu akiongea na pima ni Yesu au ni histori zake. Alright? Sasa ndio sababu yule ndugu pale naona picha yake imeweka hapo. Huyo kabisa watu wamekosa kumuelewa, lakini hakuongea habari zake hata kidogo.
Amen.
Ukisikia Branham alisema, Branham alisema, Branham hakusema chochote chake. Praise be to God. Watu wakuja na vitabu mabrundo hivi, Branham alisema hao ni copycats, manake hawana habari. Yeye alichambua hapa, akatafuta neno na pia akatafuta, kuna vitu viwili hapa ndani, si ndio? Kuna neno na nini nyingine? Unaweza kuniambia ni nini nyingine? Kuna neno na andiko. Alright? Andiko la ua. Hapa ndani kuna andiko. Andiko la ua. Lakini humu ndani kuna habari za Yesu Kristo ndio za uzima. Sasa ndugu yangu Branham yeye akaanza kuambia watu habari za neno, yani Yesu Kristo. Alright? Ili awaonyeshe tofauti ya andiko ambalo laua na neno ambalo ni Yesu Kristo. Hakuna kazi nyingine alifanya kubwa, ni hiyo kubwa yote alifanya ni moja tu, ya kuambia watu, kwa kufunua, to unveil Jesus, yani kumfunua Yesu mpaka kila mtu amjue. Alright? Na mimi nakubaliana naye kabisa 100 juu ya 100. Lakini sitabeba vitabu vyake kuja kuwasomea, sababu yatanifunulia pale neno lilipo. Naweza kulipata, kumbe neno liko kwa Yesu Kristo.
Amen.
Haleluya. Nikifungua hii Biblia naweza kuonyesha Yesu Kristo kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Sasa tukadanganywa pia, ikagawanywa. Ndio niwafunue leo. Tumegawanywa hapa vitabu, ikasemekana kufikia kitabu cha Malaki ni Agano la Kale, si ndio? Na kuanzia Mathayo mpaka Revelation ni Agano Jipya. Hao ni maandiko.
Ndani ya maandiko haya utakuta kwamba wakati Adamu na Hawa walipokosea, Hawa alipewa ahadi na Mungu kwamba uzao wako, alright, utamkanyaga nyoka kichwa. Sasa hilo ni agano gani? Si Yesu ni Yesu ndio hiyo uzao wa kuanzia Yesu Kristo. Si Yesu ndio wa kwanza kumkanyaga kichwa. Alright? Na yeye kuumwa kisigino. Hey. Sasa hata agano la kale, wale wanaita agano la kale, si agano la kale, kuna agano jipya ndani ya kitabu kizima. Kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Alright? Hey, sijui kama nielewa. Nanipata? Madhehebu yametudanganya kwamba ili na wakaandika kabisa New Testament, Old Testament. Testament ni nini? Testament ni agano.
Amen.
Hallelujah. Agano ambalo la wakati wake.
Amen.
Alright. Mambo ile agano linaweza litangazwa kitambo linatimia sasa. Kwa hivyo unaweza kupata matangazo yake huku mapema. Alright? Na likitimia huku. Mungu awabariki sana. Sijui kama nipata vizuri.
Amen.
Nanielewa vizuri. Ndio mkisoma Biblia msianze sema tunasoma agano jipya agano la kale. Hapana. Agano liko ndani humu. Mungu huko ndani yake aliagana na kundi fulani na akaagana na kundi fulani. Yeah. Alright. Kuna agano la nchi, mahali pa kuishi. Abrahamu alipata ile agano. Akaambiwa ukikanyaga ni kwako, ni mahali pa kuishi, si ndio? Lakini sisi agano letu ni la uzima wa milele na haupatikani mpaka kwanza uwe mwana wa Mungu. Sababu ni agano ambalo Mungu ameweka na watoto wake kuhusu ufalme wake. Praise to God. Na hilo agano liko kwa hata hapa mwanzo wa huko kwa Genesis liko bado. Mungu awajalie tu. Tuache mwembesi. Tuangalie. Sisi ni watoto wa ufunuo. Nabii hakuja kuzungumza maneno. Alikuja kwa ajili ya walimwengu, akawapa yao na hukumu yao na watakavyohukumiwa. Na wale wa uzima akawapa habari zao watakaopata uzima. Alright. Watu wakachanganyikiwa, wakaanza kuhubiri zote mbili pamoja. Sasa nashindwa, itakuwaje uzungumze wewe umetokea wapi kuzungumza habari ya agano ambalo sio la watu wako? Jamani, sisi ni wa agano la uzima wa milele. Hamnipati. Sikia amen. Hii sisi ni wa agano la uzima
Wa milele. Amen.
ambao tulifundishwa na tukauona kwa Yesu Kristo kwamba hata walipomuua, hata walipofanya nini? Walipomuua wakasema wakafikiri wamemaliza kila kitu, bado ndani yake uzima ulikuwa umebaki, ukaja ukachukua mwili ukaonekana tena. Praise to God. Hiyo ndio imani yetu sisi, kwamba hata shetani afanye nini hatumuogopi, hana chake, manake kazi yake tunaijua, anataka kuharibu tu, na akiharibu tunatengeneza. Asituletee ujinga. Kwani nyinyi hamjapata panchari ya baskeli? Mnatupa, tuna repair. Praise to God. Sasa ule mwiba faida yake sio kazi yake imeisha. Na leo mnaanza kuambia tu kuna miiba, kuna miiba. Hiyo miiba itakuweko. Ni kwamba tuna ile tuna mani za kurepair. Yeah.
Na tunaripea kwa neno la Mungu. Neno la Mungu ndio kizibo cha kuziba kila mahali ambapo pametokea. Na leo mmejua neno la Mungu ni nani? Ni Yesu Kristo. Haleluya. Sasa tazameni tena. Watu wengi wanaposikia Yesu Kristo wanaona mtu. Wanaona nani? Sababu alikuja katika mwili. Picha yao inakuja ni ya mtu. Ni ya mtu. Alright.